Za wakati huu mpenzi mtazamaji wa NEC TV, karibu katika kipindi cha magazetini leo. Uko nami mtangazaji wako Subira Kaswaga. Ninaanza na gazeti la Habari Leo. Habari kuu ikisema Maria na Consolata wazikwa kishujaa, ni habari iliyoandikwa kwa kina katika ukurasa wa pili. Pia habari nyingine ikisema mradi wa barabara za juu Tazara wakamilika kwa asilimia 89, na habari nyingine ikisema majina 10 waliokufa ajali ya basi treni yatajwa. Ni habari ya huzuni ambayo imeandikwa kwa kina katika ukurasa wa tatu. Pia habari picha hapa ikionyesha wananchi wakitoa heshima za mwisho kwenye jeneza lenye miili ya pacha Maria na Consolata katika ibada ya kuaga iliyofanyika viwanja vya Chuo Kikuu cha Katoliki Ruaha Ruku mkoani Iringa na kuzikwa kwenye makaburi ya Tosamaganga jana. Ni baadhi ya habari mpenzi mtazamaji kama zinavyoonekana katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Habari Leo. Katika gazeti la Rai ukurasa wa juu habari kuu ikisema Zitto Mbowe sasa wategwa, ni habari ndio kwa kina katika ukurasa wa pili. Pia habari nyingine ikisema ufisadi wa milioni 232 waipasua Tunduma, nayo ni habari ndio kwa kina katika ukurasa wa 4, na habari nyingine ikisema Maria Consolata waacha mfuko Kilolo. Ni baadhi ya habari mpenzi mtazamaji zinavyoonekana katika gazeti la Rai ukurasa wa mbele. Katika gazeti la Uhuru habari kuu ikisema kwaherini Maria na Consolata, mamia hudhuria maziko yao Tosamaganga, Ndalichako Ikupa wataka waenziwe kwa matendo yao. Pia habari nyingine ikisema mwanafunzi aeleza alivyobakwa na mwalimu mkuu, ni habari iliyoandikwa kwa kina katika ukurasa wa 6. Pia habari nyingine ikisema vigogo Halotel Zantel kortini, na habari nyingine ikisema Serikali ya Mapinduzi Zanzibar kuwachukulia hatua wavamizi wa maeneo. Ni baadhi ya habari mpenzi mtazamaji zilizoandikwa katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Uhuru. Katika gazeti la Mtanzania ukurasa wa juu habari kuu ikisema serikali ya watikisa maaskofu wa KKKT, yataka wafute waraka wake wa Pasaka wenyewe wajichimbia. Ni habari ndio kwa kina katika ukurasa wa 4. Pia habari nyingine ikisema Bulembo amtaja Kikwete uuzwaji shule ya CCM. Ni baadhi ya habari mpenzi mtazamaji zilizoandikwa katika ukurasa wa juu wa gazeti hili la Mtanzania. Katika gazeti la Nipashe ukurasa wa mbele habari kuu inasema matokeo ushauri wa fundi kupuuzwa, basi la gonga treni ya TRC na kuua abiria. Habari nyingine ikisema huzuni ilivyotawala mazishi ya mapacha, na pia kuna habari ikisema trilioni 1.5 za chukua mkondo mwingine, na habari nyingine ikisema simulizi askari wa JWTZ alivyouawa akijibu pigo. Ni habari iliyoandikwa kwa kina katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Nipashe. Katika gazeti la Mwananchi ukurasa wa juu habari kuu inasema waraka wa Pasaka waiweka KKKT matatani, msajili ampa siku 10 mkuu wa kanisa hilo kufuta waraka huo uliotolewa Machi 24, amtaka kufika ofisini kwake ili apewe madeni ya ada na malimbikizo. Pia habari nyingine katika ukurasa wa juu wa gazeti hili la Mwananchi inasema safari ya mwisho ya Maria na Consolata, ni habari inayopatikana kwa kina katika ukurasa wa 5, na habari nyingine ikisema wizara 14 kicheko 7 za pigwa panga, ni habari inayoandikwa kwa kina katika ukurasa wa 8. Mpenzi mtazamaji, ni baadhi ya habari zilizoandikwa katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Mwananchi. Katika gazeti la Daily News ukurasa wa juu habari iliyopewa kipaumbele inasema watu 10 wafariki ajali ya barabarani mkoani Kigoma. Rais Magufuli atoa salamu za rambirambi kwa familia na kuwaombea majeruhi waweze kupona kwa haraka. Pia habari nyingine ikisema msongamano wa magari barabarani katika barabara ya Tazara kuisha Septemba mwaka huu. Ni baadhi ya habari mpenzi mtazamaji zilizoandikwa katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Daily News. Katika gazeti la The Citizen ukurasa wa juu habari ya kuu inasema shilingi bilioni 54 zilizotengwa na Benki ya Dunia kwa ajili ya mikopo ya ujenzi wa makazi za kosa wakopaji nchini. Na habari nyingine ikisema taifa lapata simanzi wakati wa mazishi ya mapacha walioungana Maria na Consolata. Ni baadhi ya habari mpenzi mtazamaji zilizoandikwa katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la The Citizen kwa siku hii ya leo. Katika gazeti la The Guardian ukurasa wa juu habari kuu inasema wavuvi wa Kitanzania wakamatwa nchini Kenya kutokana na uvuvi haramu. Pia habari nyingine ikisema watu 10 wafariki na wengine 30 wajeruhiwa Baada ya basi kugonga treni ya mizigo mkoani Kigoma. Ni baadhi ya habari, mpenzi mtazamaji, kama zinavyoonekana katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la The Guardian. Mpenzi mtazamaji wa kipindi hiki cha magazetini leo kutoka hapa NEC TV, tunaendelea na kipindi chetu na sasa tunapitia kurasa za nyuma za magazeti tulionao mezani kwetu ili tuweze kufahamu yale yalojiri na kupewa uzito wa juu katika sekta ya michezo na burudani. Naanza na gazeti la Habari Leo ukurasa wa michezo, habari kuu yasema ni kifo Simba Singida United. Habari nyingine ikisema Juma kana kubwaga manyanga Simba, na pia kuna habari ikisema Hamisa amwachia Mungu. Ni habari inaandikwa kwa kina katika ukurasa wa 29. Katika gazeti la Rai ukurasa wa michezo, habari kuu yasema Yanga ilivyoacha majonzi Kenya. Pia habari nyingine ikisema Zidane alistahili kung'atuka Madrid. Katika gazeti la Uhuru ukurasa wa michezo, habari kuu inasema usajili Simba wazua jambo. Pia habari nyingine ikisema Yanga ajifikiria kushiriki Kagame, na kuna habari ikisema Shabalala atoa msimamo. Ni baadhi ya habari zilizoandikwa katika ukurasa wa michezo wa gazeti la Uhuru. Katika gazeti la Mtanzania ukurasa wa michezo, habari kuu ikisema Simba Singida United majaribuni Kenya leo, na habari nyingine ikisema Mtanzania kucheza kombe la dunia Urusi, na pia kuna habari ikisema Yanga Azam FC za mnyatia Tinoko. Ni habari iliyoandikwa kwa kina katika ukurasa wa 22 wa gazeti hili la Mtanzania. Katika ukurasa wa michezo wa gazeti la Nipashe, habari kuu inasema Simba Singida za pania Everton zajipanga kuzitoa Kakamega Gor Mahia leo ili kukutana zenyewe fainali. Na habari nyingine ikisema Yanga yajifungia kujadili Kagame Cup. Ni baadhi ya habari zilizoandikwa katika ukurasa wa michezo wa gazeti hili la Nipashe. Katika ukurasa wa michezo wa gazeti la Mwananchi, habari kuu yakisema Yondani Chirwa watikisa usajili, Simba hii hakuna kulala. Ni baadhi ya habari zilizopewa uzito wa juu katika ukurasa wa michezo wa gazeti hili la Mwananchi. Mpenzi mtazamaji wa kipindi cha magazetini leo, tumefika mwisho wa kipindi chetu kwa siku hii ya leo. Ulikuwa nami mtangazaji wako Subira Kaswaga, nikusihi tu uendelee kufuatilia vipindi mbalimbali kutoka hapa NEC TV. Nikutakie siku njema. Kwaheri.